Kuna watu ambao wanatumia hivi vitu kwa lengo la kuharibu mimba. Kahawa au chai wanakuwa wanatumia kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia anaweza akawa anatumia zile energy drink, whether ni zile energy drink Azam Energy, whether ni zile Red Bull or whatever, any caffeinated drinks kwa lengo la kuharibu mimba, kuattain abortion. Hii ni hatari, ni hatari na sio salama. Katika hali ya kawaida unapokuwa unatumia zile caffeinated drink, hivyo vinywaji vyote, kahawa, chai pamoja na zile energy drink zina caffeine. Ile ni compound ambayo huwa inaingia kwenye mwili, ikiingia kwenye mwili inaenda kuongeza metabolic activities, kwa sababu inaenda kuongeza ufanyaji kazi wa mwili kiujumla. Inachofanya ni kwamba itaenda kuongeza mapigo ya moyo, ikienda kuongeza mapigo ya moyo, ina maana damu nyingi itaenda kwenye ubongo na sehemu nyingine za mwili. Sukari itatumika kwa kasi, mapigo ya moyo yataongezeka, mwili utafanya kazi kwa nguvu. Kinachokuja kutokea changamoto ni kwamba vile vitu vinaweza vika cross placenta barrier. Placenta barrier ni lile kondo la uzazi, kondo la uzazi kwamba huku ni kwa mama, huku ni kwa mtoto. Sasa zile huwa zinapita kwenye hili kondo la uzazi na kuja kwa mtoto, ina maana zitaenda kufanya vile vile kwa upande wa mtoto. Kinachokuja kutokea ni kwamba huyu mama anajiongezea hatari ya mimba kuharibika, sawa eh? Sio mimba tu kuharibika, mtoto anaweza akafia tumboni, sawa. Hicho ndo wanachotaka. Lakini kinachokuja kutokea ambacho ni hatari kwa upande wa mama ni kwamba huyu mama ana hatari ya kuja kupata matatizo ya moyo baadaye. Kila akibeba ujauzito huyu mama atakuwa anapata pressure ya mimba, atakuwa na hatari ya kupata kifafa cha mimba na atakuwa na hatari ya kwamba kila mimba anayobeba itakuwa inakuja kuharibika. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unatumia hizo njia kufanya abortion, utafanya pengine unafanikiwa, lakini haujafanikiwa, sijui mnatumia dozi kiwango gani, lakini ni hatari, ni hatari kwako na ni hatari kwa mtoto na ni hatari hata kwa ndoa yako baadaye, kwa sababu unaweza ukaja kutafuta mimba usipate. Usifanye abortion at all. Kama una changamoto za mimba zako kuharibika mara kwa mara, aidha umeshawahi kufanya mambo kama haya au una changamoto tu kila ukibeba mimba zinaharibika, basi wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.